Ni machweo, jua tayari limechomoza kabla ya kazi kuanza.
Sana sana ni kutokea saa 12:30 asubuhi ama saa 1 asubuhi mpaka mwendo wa saa 5 mchana.
Kondoo, mbuzi na ng'ombe, maisha yao huishia hapa. Hiki ni kichinjio eneo la Matisi, Kitale. Kila ng'ombe hulipishwa shilingi 250 kuchinjwa na kondoo ni 100. Kuna watu ambao wameajiriwa kwani kichinjio hiki ni cha kibinafsi.
Kuna Act of Parliament ambayo nafikiri iliwekwa miaka ya nyuma ambayo kulikubaliana ya kwamba ng'ombe zote na kondoo zote ambazo zinauzwa katika duka za nyama ni lazima hiyo imekatwa na mtu yote wa dini ya Kiislamu ama mtu wa Orthodox ambaye nafikiri huyu anawakilisha upande wa Kristo. Though haitakikani iwe ni lazima.
Cha kushangaza, nje ya kichinjio waliowasili kusubiri nyama ni wengi. Kila mtu aliyewasili hapa akitumai kuwa atapata chakula jioni au baadaye.
Peri yake jana alikuwa mimi napoteza.
Wengi wanaoishi Kipsongo ni wachungaji na wanategemea nyama hizi kama kitoweo chao jioni. Sio wengi ambao wanaweza mudu kununua nyama, kwa hivyo wao husubiri mabaki ya ng'ombe aliyechinjwa.
Kuna sehemu ya ngozi, hiyo naye ina biashara yake. Kuna nyama yenyewe ina biashara yake. Kuna hiyo kitu inaitwa mtura, kuna wenye wananunua. Kuna hizo njao unasikia, kuna wenye wanachukua.
Na bila shaka wengi wako hapa kwa shughuli hiyo, safari ya kila siku kwa watu kujitafutia chakula, isijalishe ni matumbo au sehemu ambazo kwa kawaida binadamu hatumii baada ya mifugo kuchinjwa. Pindi wanapochinjwa huanikwa kwenye nyasi akitafutiwa soko.
Sasa mimi nikiwa muuzaji wa nyama sitachukua hiyo ndama, mchungaji huenda akachukua hiyo ndama.
Muda si muda ni nyama choma hapa kitongoji duni cha Kipsongo, na sasa inauziwa wenyeji wa Kipsongo.
Saa zingine wananiuzia 200, 300, 500. Faida napata kitu kama 100 ama 50.
Huu ndio wakati shilingi 10 au 20 hutolewa kwa haraka kupata kipande hicho cha nyama. Usafi wa kitoweo hiki unatia shauku kuu,
Yote haifai, maana ile jinsi inavyoletewa hiyo chakula sio jinsi mzuri. Maana tukienda huko machinjoni unakuta wale wanaochinja ng'ombe wanatoa nyama za ng'ombe hapa wanatupa ndani ya gambut, ndio watoke nje wauzie wanakijiji.
kwani nyama yenyewe hutolewa kokote, hata kuchunwa kutoka kwa ngozi ndio husalia hapa na kuwa kitoweo kwa jamii hii ya Turkana.
Napata karibu kila kitu ambayo inatoka kwa ng'ombe ina faida. Unaona, si nyama tu vile ninavyoona, nyama ni sehemu ndogo sana, lakini kuna watu wengi wananufaika kupitia katika uchinjaji wa huo ng'ombe.
Muuzaji wa nyama Emmanuel Lopai anayefanya biashara hii kwa miaka 3 asema inamfaidi kidogo, lakini haiwezi kutosheleza na kukimu mahitaji yake yote ya kifamilia. Anasimulia maisha yake hapo mbeleni akiwa mhalifu. Ni baada ya kifo kumkodolea macho aliamua kubadilika.
Mimi nilikuwa yani survivor town, nilikuwa mwizi wa kuibia watu mfuko, yani pickpocket. Sasa ikawa wananipiga kila siku town jela.
Tulimpata Paulo Akdele, mchungaji, alikuwa akichinja ndama akikata vipande vya nyama. Kazi ameifanya kwa miaka 24, ni mzaliwa wa Kipsongo. Hii leo amebahatika kumpata ndama, vile vile sehemu zinazoweza kutengeneza nyama maarufu mutura na vipande vingine kama ulimi na hata titi za ng'ombe.
Kwa naona wanaenda mahali pazuri kama hapa kwa Davis huko juu.
Mlo kama huu kwa wenyeji wa Kipsongo wameuzoea.
Nimeandikwa mimi ha? Kuchunga hii wanyama. Sasa hii ndio malipo yangu, butura na matiti.
Utawaona kina Yahe wakiwa wameketi kitako kusubiri nyama hizi zikichemshwa. Wanazitazama kwa mbali wakijua kuwa ikiwa mtu ana shilingi 5, 10 au 20 atakuwa na mlo wa nyama.
Tumesaliwa nayo na tumelelewa nao.
Kwa utoto mpaka hadi sasa. Hii ndio chakula yetu tumelelewa nayo.
Hakuna mtu wa kabila zingine zote ambaye tumewahi kuona akinunua. In fact hata wengi hawataki kuiona.
Ndama anayeuzwa alikuwa na miezi 3 tu. Nyama yake ni nyororo mno na huwafaa kina mama na wazee ambao wametokwa na meno.
Tununue mafuta tuchome na mafuta imekauka, tunakula kuku.
Tulimpata mume huyu na mke wakitoka kufanya kazi ya kusakanya njaa lililoko soko la Kitale mapema asubuhi wakielekea nyumbani, na wasema vyakula hivi hubadilika na kuwa tamu.
Natapatapa lochi. Shilingi 1, shilingi 2, shilingi 5.
Maisha ya Kipsongo bila shaka yakidhihirisha ucheshi wa binadamu hapa wasilale njaa.
Zile ndizi wakati wanasukisha zingine kutoka kwa gari zinafunjika. Kwa hivyo mara nyingi huwa zimekanyagwa na watu chini. Sasa yeye akileta ataziosha, ilete hii baki ilivyo.
Kinachotambulika kuwa chakula kisichohitajika kwa wengi, Kipsongo hicho ndicho kitoweo kwa jamii nyingi.
Alafu pia ni maembe. Ukiona hii maembe si nzuri. Alafu ni nyanya.
Bila shaka ni nyongo la Kipsongo, tabu tupu. Nikiripotia KTN, Zipporah Karani, Kitale, kitongoji duni cha Kipsongo.